Kupendana, kwa sababu hili lilikuwa ni janga. Hakuna mtu aliyekuwa anapenda hili swala litokee, na limeathiri watu kwa namna mbalimbali. Kuna hata wengine ambao wazazi ambao wana wanafunzi labda wamepunguza kazini kwa sababu labda kiwanda kilikuwa kinapunguza wafanyakazi wa kwenda kazini, lakini pia na shule nazo zimekuwa zina wanafunzi kwa muda wa miezi takriban mitatu. Kwa hiyo ni swala ambalo linatakiwa kwa kweli busara na maridhiano kati ya wazazi na wamiliki wa shule. Mimi nadhani tukitambua kwamba lilikuwa ni janga letu sote, tunaweza tukaelewana vizuri. Labda mimi nachoweza kusema na kutoa wito ni kwamba wale wazazi ambao hata ada ya muhula wa kwanza walikuwa hawajakamilisha, kwa kweli ndio maana nasema tuweke ubinadamu, tufikirie. Sasa ulikuwa hujakamilisha ada ya muhula wa kwanza, shule zilisimama miezi mitatu, unaporudi sasa usipolipa, huyo anaendeshaje shule yake? Kwa hiyo ingekuwa vizuri wale ambao walikuwa hawajakamilisha fedha za mihula ya kwanza wakamilishe. Lakini pia kwa upande wa shule, si vizuri unamkataa mtoto wa Kitanzania shuleni eti kwa sababu hajalipa ada. Ndio maana nasema inabidi kuweka utaratibu mzuri kwa pande zote. Kwa hiyo kama mtu labda pengine kwa sababu moja au nyingine ameshindwa labda kukamilisha kwa wakati, wanaweza akawekea na hata mkataba, lakini si kumkataa mwanafunzi kumpokea shuleni, wawekeane makubaliano kwamba ifikapo tarehe fulani. Lakini pia tukumbuke kwamba sasa muhula wa kwanza na wa pili umeunganishwa. Kwa hiyo ndio maana nisingependa mimi kuingilia sasa mpaka kazi za bodi za shule. Hizi kazi za utaratibu wa kulipa ada ni kazi za bodi za shule. Kwa hiyo ningeomba sana hizi bodi za shule zifanye kazi yake ambazo zinatakiwa kuweka mfumo mzuri inapokuwa ni masuala ya malipo, kwa sababu bodi ndio kiunganishi kati ya wazazi na shule. Kwa hiyo waweke tu utaratibu mzuri na kuzingatia kwamba sasa wanakamilisha muhula wa kwanza hapo hapo na muhula wa pili unaendelea. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba pia kutakuja kuwa na malipo ya muhula wa pili hapa hapa, kwa sababu yote imeenda kwa pamoja. Kwa hiyo naomba sana shule zishirikiane na bodi zao, wafanye maamuzi kwa kushirikiana, ili tusianze tena kuanza kugawanyika kwa sababu ya malipo ya ada. Tuanze shule vizuri, wanafunzi wasome wote wakiwa na utulivu na kusiwe na migogoro kati ya shule na wazazi kwa sababu ya virusi vya korona. Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumevuka salama, tusitafute sasa kitu cha kuanza kuleta mifarakano. Kwa hiyo mimi naamini kwa kweli hapa ndio maana nimesema inatakiwa busara itumike, lakini tuna vyombo vya uwakilishi, bodi za shule zifanye kazi yake. Nisingependa mimi kuweka utaratibu wa kila shule namna ya kulipa ada, wakati kuna tumekasimisha. Hata ukiangalia kwenye miongozo ya uendeshaji wa shule tumekasimisha hayo mamlaka kwa bodi za shule. Hata kunapokuwa kunahitajika kufanya michango tumekasimisha hayo mamlaka kwa bodi za shule, ili mradi kuwe na ushirikishwaji na maridhiano. Wizara inathamini vile vyombo kwa sababu vimewekwa kwa mujibu wa sheria.